Kwa tuna hajua hapa Tanzania tuna tabia kuoneshana nani mkali kuliko mwenzie mpaka leo. Yaani mpaka leo nyinyi mnajua kama nyinyi wote wakali tu. Hiyo mtu nani asiyejua humu ndani Alikiba ni msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani sio Fid Q msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Rayvanny msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Harmonize msanii mkali? Hizo tushavipitisha vote. Sasa tunafanyaje tu move mbele? Haya tuwezi kuwa tunabaki tunaonyesha mimi mkali kuliko fulani. Sasa tumepata nini? Kwa sisi kama sisi mimi nafikiri, alafu sio tu sisi, unajua sisi wasanii bahati mbaya tunazungukwa na watu wanatuongoza. Au sio wanatuongoza marafiki, jamaa, vyao humo ndani. Kwa hiyo pia lazima watu encourage sana katika kuona namna gani tuna move mbele kuliko kutulishana chuki za wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu zinaturudisha sana nyuma. Yaani si make sense. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye yani mimi rafiki Moza anajua mtu hata nizungumzie kitu gani mimi siingii kutazama. Mimi sitazamaje. Kwa mtu kanaongea kitu mimi sijui ulisema nini kuhusiana na mimi. Kwa sababu kibinadamu mimi nina nyongo, naweza nikaona nikaisikia vibaya nikataka nikujibu. Au nikaimba nyimbo nikupige kijembe au yaani sana toka kwenye focus nawaza nipande Insta story nikuandike au nawaza nikipost picha nikuandike kama umeiona hiyo. Sasa nini? Yaani wewe huko watu wa West wanazidi kuondoka. Nyinyi mko huko mnabishana katika mabishano ambayo ha make sense.
Nikiimba Sankatumera Sankatumera utajua mwenyewe ndio nishatoa hivyo. Najua nikikaa mwenyewe nawaza, najua talent yangu na uwezo gani, sina uwezo gani. Nawaambiaga muda huu nikifika nitawapa nyimbo ya Kibongo Flava ya maandishi. Muda huu kama nitaweka vituko, hicho kituko changu. Ona mtu amekuja juzi hapa eti na ile anachu, akachu, akachu. Madem zetu wote ni wacheze eti nyimbo hiyo. Akatana toa ule mmange kwa mwanamuziki wa Bongo hapa angekula matusi sije kuona kwenye nchi. Ndio maana mnapitwa nyie muziki gani? Dunia sasa hivi unataka kuwalekea maandishi ya Kiswahili ambayo hawakuelewi unaongea nini, utapitaje? Kwa sisi wanamuziki lazima tuwe na misimamo yetu. Na sisi wanamuziki wenyewe tusiogope, yani mtu mimi kujaribu siogope, muziki wote mimi nafanya. Kwa sasa sisi tulikuwa tuna kazi ya kusema tunaiataki twende Afrika. Wakati sisi tunayataki kwenda Afrika, wa Nigeria wanayataki kwenda duniani. Kwa sababu Afrika kwa washamaliza, haikuwa big deal tena. Sisi tunapambana, tuna uwezo kufikia uwezo wa kufanya show tukajaza viwanjani Afrika. Wenzetu sasa hivi wana uwezo wa kufanya show nje ya Afrika viwanjani. Sasa Mtanzania asiyejua thamani anaweza kaona kama wale sisi labda sisi tumepoteza, lakini sisi tumefanya achievement kwenye upande wetu wa kuweza kuingia Afrika na kujaza kwenye uwanja ambapo tulikuwa tufanyi, na wao wenzetu wameingia katika achievement ya kufanya dunia. Sasa hivi sisi, tazungumza mimi na management yangu na lebo yetu, tuko kwenye kuitafuta dunia. Haichukui dakika moja. Hata mtu anapokuambia unatakiwa uende Madison ukajaze sasa hivi, wewe pale baba yako yupo atakuja kwenye show. Maana mtu ukiangalia nje, apart from watu wanaokuja kwenye nchi za nje, ila wale wenzetu wa magharibi, watu wengi wanaokuja kwenye show zao ni wao wenyewe kwanza. Wako wengi, sisi wametuzidi. Kwa hiyo tuna tatizo la kwamba wao wako wengi nje, sisi tuko wachache. Kwa hiyo wana uwezo wao wenyewe. Sasa kuna wao wenyewe, wale mabwana wana wanawake wengi wa Kiwest, wa kinchi East Africa, yani wana ushawishi. Kwa wana wanawake zao, wana viramba wao, wana chawa wao. Ukijumlisha na hizi nchi zingine ambazo zinapenda muziki wao, kujaza dakika sifuri. Sisi huku wa East Africa, tuzungumzie Tanzania, kwa bahati mbaya sana vizazi vyetu nyuma vijasafiri sana kwenda huko Ulaya. Kwa hiyo ili uweze pale kukonka, uweze kujaza, lazima uwe na fan base ya Afrika kwelikweli. Sio utegemeo wa Tanzania. Sisi tukienda kwenye show, Bostari anajua wa Tanzania asilimia 15 au 10. At least wa Kenya watakuwa asilimia 20. Kutoka hapo wanakuja watu wengine Zimbabwe, sijui Malawi, sijui nchi gani, wanakuja watu wa Guinea, wanakuja watu wa Kongo, watu wa wapi. Kwa hiyo mashabiki zetu nao wasitaki kutupressurize, wasitaki kutuendesha. Sisi watu wache tuifanye operation katika namna ambayo tunakuwa comfortable na namna ambayo tunaamini tunaweza kufika, lakini katika kufika lazima watuwezeshe katika hii mitandao. Haiwezekani wewe umekazana tu miaka yote YouTube, miaka yote Boomplay, miaka yote hazitupi hela. So mashabiki zetu kama mnatupenda kweli, matuhusudu, mnataka tufike mbali, tuwe tuna maendeleo. Mtu akifanya kitu tu huko, wacha tutumie, angalieni mwenzenu huyo, basi kaimbe wewe. Sio vile hawapo kweli, inaumiza. Unajua mimi namheshimu sana Mr. Haruni sana. Mr. Haruni nimeanza naye kufanya kazi tangia zamani, muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Saruni mara kwanza nafanya naye kazi, nakumbuka kipindi hicho Bostari sianza kufanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwa Mr. Saruni Bostari. Mimi langu ya kwanza nimepata kutoka kampuni ya kwanza Mr. Saruni, kwa nilipewa milioni 2 kusainiwa. Akaniita Bostari kanikunjia hapa. Sakataa uone. Kachukua zangu milioni 2, nikawapa kazi zangu, nisambaza. Mkataba ule mimi nilienda tukamaliza mwaka jana. Mwaka jana nimesaini tena na hawa kupitia hawa kina Mr. Saruni, nimechukua dola milioni 5, bilioni 11 milioni 500 na sijui kama sio hivyo Bostari. Kiswahili hiyo like. Dola milioni 5 kutoka katika milioni 2 mpaka dola milioni 5. Sasa nilitafuta vipi mpaka kuja hapo? Ndio masuala kujizima data. Kwa sababu kiukweli tukienda tu hizi nyimbo zetu za kinyumbani za maandishi mengi, hawa Tanzania tulikuwa nao huku wanapenda sana YouTube na mitandao mingine, hawanunui sana. Wanaonunua ni watu wa mataifa ya nje ya nchi. Sasa mimi ndugu zangu wasanii wenzangu, na mimi kiukweli Ustari samani sasa hivi mimi muoga sana kuja katika sehemu kama hizi, kwa sababu ukiongea unaonekana unaleta mashauzi au unaonekana kama unajifanya unajua, lakini tupo kwa sababu hii industry sisi wengine muziki hauwezi kuimba milele. Mimi sina plani ya kuimba milele, sina, na ndio maana naekeza sana. Yaani mimi sina plani ya kuimba milele, mimi na plani zangu, mimi ndoto yangu nataka tu niwe mfanyabiashara mwenye fedha nyingi, basi hiyo itanisaidia inatosha. Kwa hiyo mimi kila siku natengeneza mikakati yangu ya kufanya, lakini miongoni mwa sehemu ambayo biashara yangu kubwa kwa mambo ya muziki. Sasa ikiwa industry in general haitengenezi fedha, hiyo ndoto yangu haiwezi kufanikiwa. Mimi sina ndoto ya kuimba milele, kwa sababu ukilazimisha kuimba sana utakuwa tena unatengeneza vichekesho. Nyimbo mbaya, wanakuja watoto wadogo wakitoa hiti, wanachukua kijiji, wewe tena unadhalilika. Na mimi kudhalilika kwa staki. Kwa kwenye wakati wangu mdogo niliokuwa nao na utumie katika namna vipi tunafanya tutengeneze industry itengeneze fedha. Na katika kutengeneza fedha, kwanza kama sisi wasanii kupushi hizi platform ambazo kweli zina fedha, ambazo hata baadaye ukikaa mtu unawezekana kwa mwandishi tu kwa unapata pesa yako nyingi. Mimi nafikiri katika upande wa dijitali nimeizungumzia kama kiwango kingine, 80 nimeingizia topic zingine, lakini tu katika kujenga platform ambazo zitakuwa kweli zinatengeneza fedha. Lakini ukiacha hivyo, pia mashabiki zetu kama sisi wanatupenda kweli na wanataka tufike mbali, tuwe tuna riziki ambayo baadaye sio tuchekwe, basi watu support katika mtandao hiyo mikubwa. So mtu wewe haupo katika huo mtandao, alafu kesho ukaita kimbelembele kwenye Instagram eti mbona fulani kanipita. Sasa wewe ukikwepa mimi ningepitwa vipi? Kwa sababu msanii hawezi kujisikiliza wewe mwenyewe, haiwezi ku make sense. Na ndo ili alipo katika topic nitalingiza kidogo tu. Mashabiki wa Kitanzania kwa bahati mbaya sana wakuwa manipulated sana na watu wa magharibi. Positively naongea. Mashabiki wa Tanzania anaweza akafanya kitu Mtanzania kitu chenye thamani, wasikipe thamani yake, lakini kitu hicho akikifanya mtu wa magharibi, huko magharibi, kitaonekana kile kitu sasa ndo fashion, kina uthamani. Zungumza kuna juzi hapa, shabiki anakuambia tunasubiri lini utajaza Madison Square Garden pale New York. Tunataka tu. Anakuambia mtu hivyo kwa haraka anayotaka yeye, sio kulingana na uhalisia wa industry unataka vipi. Kuna siku moja nilikuwa namwambia mtu nikamwambia, sisi kama Watanzania kwanza tuna kitu cha kujivunia kiuhalali kabisa. Tazungumzia mimi kama mimi na taasisi yetu, wakati sisi tunaanza kufanya shughuli, tulifanya mziki, tukamwambia Bostale, hii mambo ya East Africa yashakuwa too much. Lazima sisi sasa hivi tuende Afrika nzima. Inakuwaje sisi hatuwezi kufanya show nchi kama Angola, Ivory Coast, sijui Togo? Yaani kwa nini sisi hatufanyi show hapo? Ikabidi tuweke nguvu ya ziada. Maana unajua haya mambo ya industry jamani, mtu lazima ufanye research kwanza ujue yamekaa vipi. Kiuhalisia sisi wenyewe wanamuziki na mashabiki wajue kitu yamekaa vipi. Katika masuala ya industry, either tupende, tutake, tukatae, tukubali, lakini kuna namna ambapo kwa sasa hivi au kuna namna Mungu alitengeneza kwa hivyo kwa msimu fulani, pengine msimu wa mbele utabadilika. Mwenyezi Mungu amebariki, unapokuwa Mtanzania ukitoa nyimbo yako inaweza kukonka East Africa nzima. Hiyo guarantee ndugu Ndio maana unawashangaa nyimbo, hata mtu kama hajafanya promotion sana ya Mtanzania na bahati ya kwenda East Africa nzima. Though kuna nchi kidogo tu kama Uganda kidogo au Rwanda itabidi ufanye nguvu za ziada. Lakini sisi tuna bahati hiyo. Lakini kuna nchi kama Burundi ambayo wakitoa nyimbo zinafikia Burundi tu pale pale na zikienda mbali Rwanda. Kuna nchi kama Uganda mziki wake alivyokuwa Jose Chameleone ndio zilikuwa zinafika mpaka huku, lakini hao wengine walivyo. Kuna msanii kama Spice Diana ni mkubwa sana pale, lakini hapa ukiangalia hiti zake maskini Mungu hazifiki zinavyotakikana. Kwa sisi wa Tanzania tuna bahati ya kufika East Africa nzima. Mungu ameipa bahati unapokuwa Mnigeria kipindi hichi, ukitoa nyimbo yako inaenda Afrika nzima. Yaani hiyo no doubt. Ndio maana toka mtoto mmoja tu Nigeria akatoa nyimbo siku mbili tatu, akitoa nyimbo tatu tu analinganishwa na wasanii wakubwa kwenye nchi. Kwa sababu tayari industry yao ishatiki kwenye hii Afrika nzima. Kwa hiyo wale kama wa Nigeria mwanzo walikuwa wana kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba wanapotoa nyimbo sio tu Afrika, ili waweze kuhiti nchi za nje za Uingereza kama wanavyohiti sasa hivi. Sasa ilibidi wafanye kazi ya ziada. Na sisi kama Watanzania tulikuwa tuna mtihani miwili. Yaani utoe nyimbo iende Afrika kwanza, huo mtihani wa kwanza. Maana East Africa tushapewa. Iende Afrika lazima ufanye kazi ya ziada. Alafu na kazi ya ziada ya pili ya kutoka Afrika sasa uende duniani. Kwa wenzetu wao walibaki na hatua moja, sisi tulibaki tuna hatua mbili. Sasa kuna nchi huko chini ukienda kama kina Ethiopia usikuta na hatua hata 100. Kwa sababu wao yani ni wana kazi ngumu kweli kweli. So sisi tushapata bahati hiyo. Kwambia viongozi wangu, nilikwambia sasa hivi itabidi tufight, tuangalie tunafanyaje kuingia Afrika. Tukafanya kazi, na kwa bahati mbaya sana unapotoa nyimbo ya kuitafuta Afrika, Afrika huwezi kutoa nyimbo kama eti ukimuona wakaipenda, haiwezi, itachukua muda sana, tusidanganyane. Lazima uone una mix vipi, utachanganya kidogo na lugha, utachanganya na saundi zao kidogo, utachukua cha huku utaweka huku, lazima uwe mjanja. Kwa bahati mbaya sana ukitoa hizo nyimbo huku sio kama zinapendwaga sana. Yaani inaonekana kama huyu naye talent yake ishaisha. Inaonekana ni wewe talent yako sasa hamna kitu. Atatoa mtoto mdogo ataandika Bongo Flava ya 100%, ataonekana huyu sasa hivi ana talent kuliko wewe. Pasipo kujua kwamba nikiamua kutoa nyimbo naenda kamwambia haiwezi kufika huko. Lazima utafute nyimbo za kijanja janja za kufatuka. Ndio tukaanza kufanya nyimbo za kina Number 1, akina Mary Unio, kidogo dogo. Kimsingi nyimbo zilikuwa zinatoka za kufuatilia nyingi ambazo tulikuwa tukizitoa nchini hapa zinaonekana kama vichekesho na kuonekana kama hao. Sasa mimi nature yangu ya kutoka kwenye muziki sijatoka kama mwimbaji ninakoo sana. Mimi nimetoka kwa sababu ya kuandika. Moja weapon yangu mwandishi. Kwa hiyo sasa unapotoa nyimbo za kimataifa lazima uandishi upunguze kidogo, kwa sababu ukiandika sana hawakuelewi hiyo lugha yako. Inabidi utafute melody za kijanja janja. Oh na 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 baby, oh na na na, yani mtu at least relate na wewe. Hiyo ikasaidia sana, ndio sasa hivi tunaonekana, unaweza ukatoka ukaenda kufanya show sijui Guinea Bissau, ukaenda Ivory Coast, unajaza. Ukifika pale ukiwaambia nyimbo ni Mpende Nani, hawaijui. Sasa unakuwa na kazi ambayo kuna season unatoa nyimbo ya kuwatarget watu wa kule, show ziendelee. Kuna season unatoa nyimbo za huku ili pia huku watu wasione kama hao, usichukulie kinyonge, ndio unaenda kuachia nyimbo kama akina Nawaza, unaachia nyimbo kama Mtasubiri, kama ha vitu vipo, usifikiri kichwa kimeisha. Ukitoka hapo utaenda nyimbo zingine kama akina Loyo huko, kina Wanda, unatafuta huko mambo yafunguke. Wasanii hao au mashabiki hao wa Kitanzania ukitoa hizo nyimbo wanapenda sana nyimbo za kwao kuliko nyimbo hizo. Tatizo linalotokea hapa na zile nyimbo, wasanii wengi, kwa mfano sisi tulikuwa na changamoto hiyo kwenye lebo. Msanii unavyomwambia mdogo wangu inabidi uanze kupinduka, Mbosso anaona kabisa niache kuandika nyimbo, huyu hapa huyu tena sasa hivi. Halo. Kwa msanii anaona, kwa mfano wakati tuko tunafanya shughuli na Rayvanny. Rayvanny sasa hivi yuko anafanya kazi na Next Level na Ziki, na namshukuru, miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana. Tulifika tulizungumza masuala yeye kutoka katika lebo, tukaongea vizuri, japo katika kutoka siku zote kunakuwa kuna mambo ya maelewano ya hapa na pale, lakini tulimaliza.